Kwa hiyo basi tunashukuru kwa hilo. Tuachane na haya ambayo tumeyaona baba.
Ndio,
Hebu sasa twende tuone baada ya kuwa padri.
ndio.
Ndipo ambapo tuliishia na kuona kwamba umeshakuwa padri na ni mtawa. Sasa shirika linakutuma kama padri, kama mtawa kwenda ufanye utume wapi na wapi hasa ambapo ulianza kufanya utume?
Asante. Wakati tunapadrishwa chini ya abate huyo Siegfried Hetlein, kwa kweli alitupenda sana na tulijisikia hivyo, hata walezi wetu kupata mazao ya kwanza, na sisi wenyewe tulijiona kweli, tulijiona kwamba sisi ni wa kwanza, yani tulijiona mapadre wa kwanza, sio wa kufunga nadhiri. Wa kufunga nadhiri tayari nimeshasema, wapo kaka zetu wawili. Kwa hiyo mimi nilipangiwa siku ile ile ya upadrisho, nilipangiwa kuwa chaplain wa Ndanda High. Ni shule iko tu hapo karibu, ni shule kubwa, ni shule ya Mkapa hiyo.
Oh.
Ndio shule Mkapa alisoma hapo. Kwa hiyo na mimi nilipangiwa hapo kuwa baba wa roho, chaplain baba wa roho.
Hayati Benjamin.
Na nilisha kuanza kabla hata ya kupangiwa huko, nilishaanza hata wakati wa uchungaji nilikuwa pale, lakini rasmi basi nili. Kwa hiyo nimefanya kazi pale miaka 5 kama baba wa roho mpaka 2004. Yaani nikijumlisha na mwaka mmoja kabla yake, kabla ya wakati wa uchungaji. Na vile vile niliambiwa niwe msaidizi wa kutoa mafundisho ya kiroho kule Zakeo, sio Zakeo sasa na Zakeo ya zamani kule barabarani, chini ya Father Severin Pipa. Kwa hiyo nilikuwa msaidizi wake, mambo ya retreat, mambo ya semina hayo. Licha hapo akaniambia vile vile utakuwa paroko msaidizi wa pili. Baada ya paroko Father Menuf atafuata Mandela ambaye ndio tulipandishwa wote, akawa paroko msaidizi, lakini mimi wa pili yake, yani msaidizi wa pili.
Wa pili.
Alafu na kazi ya tatu ambayo nilikuwa nayo toka mwanzo, nilichaguliwa nayo, nilikuwa ni press officer wa nyumba, mambo haya ya mambo ya habari. Hiyo nilichaguliwa wakati bado nikiwa shemasi. Kwa hiyo nilikuwa nawakilisha nyumba katika shirika letu la St. Ottilia. Kila nyumba ilitoa mtu mmoja. Hapa nilitoka mimi, nilichaguliwa mimi, Peramiho alitoka mzungu mmoja anaitwa Lucius, nani sijui amefariki, mzungu mmoja mzee alikuwa Pilioli. Lakini Hanga alitoka Father Gosbert Shawa, na Mvimwa alitoka brother mmoja Vianney nafikiri kitu cha namna. Kwa hiyo tulikuwa sisi wa kupeleka habari katika shirika. Kwa hiyo nikabidi niendelee na kazi hiyo. Kwa hiyo nilikuwa na posti kama hizi 3 4 za kufanya. Yaani kama chaplain Ndanda High, kama Zakeo, kama msaidizi wa mafunzo ya kiroho, lakini vile vile kama paroko msaidizi wa parokia Ndanda, lakini vile vile kuwa mzungumzaji wa habari, press officer wa nyumba.
Unapozungumzia habari una maana gani? Yaani kwamba wewe ndio ulikuwa
Habari zote za nyumba. Yaani kuchukua habari mbalimbali na kuzileta nyumbani, na kuchukua na habari za nyumba, yani za shirika, kuzipeleka nje. Kwa mfano kama kuna misiba, kama kuna sherehe, kama kuna matukio labda pengine kuna ajali imetokea au mahali pengine majimbo mengine, wakati tulikuwa tunatumia radio call. Kwa hiyo nilikuwa nafahamika, nilikuwa nafahamu Tosamaganga tunaongea huko Mbamba Bay, sijui tunaongea Likonde, sijui wapi, yani Peramiho tunaongea wapi, Wemba mpaka Ifakara asubuhi.
Kwa ni kama msemaji wa nyumba ilikuwa.
Kwa hiyo mpaka Dar es Salaam tulikuwa tunaongea kwa radio call. Kwa hiyo nikienda nasema leo walau Tanzania sio Tanzania, walau kanda ya kusini huku. Na sasa ziliko chini ya Wabenediktini, yani kuanzia Dar es Salaam kwenda Iringa mpaka Mbeya, hii eneo hili huku.
Mpaka Ruvuma.
Mara nyingi tulikuwa tunaunganishwa na radio call. Kwa hiyo unapata habari zile asubuhi na jioni.
na kuhabarisha nyumba kwamba kuna matukio kama haya, na wewe vile vile, alafu vile vile habari kupeleka katika shirika letu huko St. Otilia, labda katika magazeti au katika nini. Kwa hiyo au watu wanapofika, kwa mfano nyinyi mnakuja kuhoji, mpo namna gani hapo, watawa ngapi, mnafanya nini, shughuli zenu za kimisioni nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa bwana habari wa nyumba, msemaji wa nyumba.
Wewe ndo mwanahabari, ndo msemaji wa nyumba. Aha.
Kwa hiyo
Na baada ya hapo kuwa na utume huo wa kuwa mwanahabari wa nyumba, paroko msaidizi wa parokia ya Ndanda na mengine yote uliyoyataja hapo. Baada ya hapo ulikuwa pia utume wapi?
Ya, baada ya hapo mwaka 2004 nilienda kusoma Nairobi. Nimekaa kule miaka 5 kutoka 2004 mpaka 2009 nilipokuwa nimerudi. Kwa hiyo kwanza nilianza kusoma Tangaza College, katika institute moja inaitwa CTIE, class Teachers, sijui CTIE Tanzania, no, Christ Teachers Institute of Education, CTIE. Miaka mingi sasa nataka kutoka tena.
Unasahau kidogo.
Ya, kwa hiyo nilikuwa pale kwa muda wa miaka 2 na miezi 4. Nilimaliza programu ya miaka 4 kwa muda wa miezi 2 na miezi 4. Alafu toka pale nikahamia CUEA. Baada ya kupata diploma ya Religious Studies na diploma ya Education kutoka Tangaza na diploma ya Education kutoka Minnesota, America, na BA ya Education kutoka Minnesota, America. Utashangaa kwa nini nimekutajia hii. Hata wasikilizaji hata wataanza kusema anasemaje? Lazima nifafanue hapa kwamba mimi nilikuwa nasoma kadiri ya credits.
Ndio.
Hapa Tanzania tunasoma kadiri ya units.
Units.
Ndio maana hatuwezi kuendelea mbele, huwezi kusoma zaidi. Ukisoma credits ni kadiri ya uwezo wako. Unaweza kasoma hata vyuo mbalimbali. Unaweza kasoma CUEA, ukasoma Tangaza, ukasoma Maris, yani at once unaweza kusoma, na credits zinaweza zikaweka pamoja. Kwa hiyo mimi wakati nasoma Tangaza nilikuwa nasoma vile vile CUEA kwa ajili ya diploma ya Religious Studies. Lakini pale Tangaza nilikuwa nasoma kwa ajili ya diploma ya education. Lakini vile vile ile Tangaza imekuwa imeunganishwa na Minnesota, St. Mary Minnesota kwa ajili ya BA ya education. Kwa hiyo hayo mambo nilipotoka pale baada ya miaka 2 na miezi 4 ndio maana unaona nasema vyeti vyote hivyo. Kwa hiyo diploma ya Religious Education
BA ya education ni bachelor au ni okay, maana ukisema BA kuna watazamaji wengine hawatoelewa BA unamaanisha nini.
kutoka Minnesota ni bachelor of education. Ya. Ndio hata huko kwingine pale sikusema hapa, wanasema baccalaureate vile vile ni BA ya education, lakini nina baccalaureate ya kutoka Roma ya philosophy, lakini vile vile kuna ya theology kutoka Roma vile vile. Yani ya philosophy nilipata kutoka Njiro, ile wa Spiritan, lakini baccalaureate ya theology ni kutoka Jordan University. Kwa hiyo ni tofauti ni.
University, yes. Okay.
Lakini hii ni kutoka Minnesota, America kwa ajili ya education, kwa education. Kwa hiyo nilipomaliza hiyo nikajiunga CUEA. CUEA manake nini? Catholic University of Eastern Africa, CUEA. Nilipokuwa CUEA nikachukua masters kwa ajili ya uongozi na mipango, yani administration and planning, kwa miaka 2. Kwa hiyo kuanzia ile na saba nadhani ile mpaka na tisa, na saba mpaka na tisa, yani 2007 mpaka 2009.
9.
Nikamaliza pale mwezi Oktoba. Kwa hiyo toka Oktoba niliporudi hapa nyumbani, nikapangiwa kule wapi, Abei Sekondari. Sijui ile Abei Sekondari, kuna shule yetu ya sekondari hapa.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa tena pale Abei Sekondari kwa muda wa miaka 4, nikiwa kama chaplain, yani baba wa roho vile vile, nikiwa basa, bwana fedha wa shule, lakini vile vile nilikuwa makamu wa mkuu wa shule pale miaka 4 pale.
Kwa hiyo nilipomaliza pale baada ya miaka 4 2013 nikaondoka nikaenda Iringa. Iringa nikaajiriwa pale Ruaha, yani Ruaha Catholic University.
Ndio.
Wanaita Ruku.
Ruko, wanaita Ruko.
Wakati kwa Ruko, baadaye ikawa Ruku nikiwa pale maana toka 2013 toka na 13. Kwa hiyo nimemaliza pale mkataba wangu wa tatu mwaka 2020 mwezi Oktoba. Nilipomaliza pale nikarudi hapa. Nimerudi hapa kama Novemba hivi. Kwa hiyo nilipofika hapa basi mkubwa wangu akaniambia pumzika kwanza kidogo, alafu nitakupa majukumu mengine, kwa sasa nitakupa machache.
Ndio.
Basi akaondoka akaenda Tanga kwa ajili ya mazishi ya yule askofu wa Tanga. Basi aliporudi tena akafariki Vicar General tena vile vile akarudi tena pale, lakini akabaki kwa muda kwa ajili ya kutoa kipaimara mambo mengine.
Ndio.
Aliporudi amerudi anaugua. Kwa hiyo amefikia tu chumbani, amekaa wiki moja, wiki ya pili akaenda hospitali na akafariki. Kwa hiyo kwangu mimi ni pigo, ndio classmate wangu na ndio alioniambia nirudi rudi nyumbani ili tufanye kazi. Kwa hiyo yeye kwa bahati nzuri tu aliniambia utafanya kazi chache alizonipangia. Moja alinipangia kwamba niwe HR, yani nishughulikie mambo ya wafanyakazi wa shirika letu hapa.
Ndio.
Lakini kazi ya pili aliniambia nishughulikie na mambo ya NMB hapa, NMP kama manager wa NMP, yani manager wa Ndanda Mission Press pamoja na printing huko.
Yeah. Printing.
Yani printing ipo chini ya hii, isipokuwa tu basi kule ni mtu mwingine anategemea na huko.
Ndio.
Kazi yangu sasa sana sana hapa ni kuhariri maandishi mbalimbali. Watu wanaotaka kuzalisha vitabu katika printing yetu, basi napitisha miswada kwa ajili ya kwenda kule. Alafu vile vile niliambiwa nisaidie bookshop hapa. Kwa hiyo mimi ni manager wa bookshop hapa, nafikiri nimefika hapo ndio nasaidia hapa.
Ndio.
Lakini vile vile abate mpya alipoingia huyu Christian Tem akaniona anikumbushie mambo ya malezi tena vile vile. Kwa hiyo akaniteua tena niwe baba wa roho wa masista wa misionari wa Tutism pale kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo nikimaliza hapo, kama Mungu atanisaidia, basi nitakuwa na miaka 21 hivi ya uchaplain. Manake Ndanda High miaka 5, huko Nembu Girls huko Nairobi nilikuwa chaplain miaka 2, na Abei ni miaka 4, unajumlisha ama hujajumlisha? Alafu na huko niliko kwepo ni miaka 7, nimekuwa chaplain miaka 7 huko Iringa, vyuo vikuu vya Iringa miaka 7. Kwa hiyo na hii mitatu ukijumlisha itakuwa ni mingi kutosha, itakuwa mingi kutosha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi walau nimekuwa chaplain miaka 10, miaka 19. Nadhani miaka 19 sasa. Na sijui miwili nitamaliza, sitamaliza, Mungu anajua. Mungu anajua. Kwa hiyo ukiniuliza kazi yako hasa hasa nini katika maisha yako, ni kama baba wa roho tu, muda wa miaka 19 karibu hii.
Ndio.
Yeah. Na upande wangu nafikiri sasa ni miaka 20 hiyo, 21 naenda. Kwa hiyo karibu nipo huko tu, nipo huko tu.
Nikupongeze sana baba kwanza kwa historia hiyo nzuri na ndefu, na tumepita tumeona mengi sana. Mimi nilikuwa nafurahia kuona ile miaka 8 ya kandidati kule, 5, 3, 4, kwa ilikuwa ni mingi, lakini pengine.
Yeah.